Marafiki zangu, mnaendeleaje? Yesu Kristo ni Bwana milele. Ameketi katika kiti cha ukuu ambaye amejivika utukufu. Ndiye Kristo Bwana tunayemuishia, na tunamshukuru kwa kututumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anatusaidia na kutufungua macho haswa katika nyakati hizi za mwisho. Nataka nimpe Bwana sifa mchana wa leo, maana nataka nizungumzie mambo ya ndoa, na maana ndoa nyingi zimevunjika na watu wengi wanaugua mental health, wengine wamekufa sababu ya ndoa na washazikwa, na tunaumia ni kwa kuwa labda shetani ametumia yule aliyekuoa kukuumiza. And the word of God inasema ya kwamba the people of God perish because of lack of understanding. Watu wa Mungu hupotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo ninapokuja mchana wa leo, nataka nizungumze mambo ambayo yanaweza kututia moyo na yakatuunda katika safari ya ndoa, na haswa ndoa ile kuu yetu na Kristo. Maana hata mtu aliyeokoka uchoka aka backslide, lakini neno la Mungu nasema ya kwamba mianguko ya mwenye haki ni nyingi na Mungu anakuinua. Usikubali kukaa katika tope ya kubackslide. Umesikia ulikuwa umelemewa kidogo, inuka uangaze, maana nuru ya Bwana iko juu yetu. It's our time to arise and shine. Watu wa Mungu, nashukuru sana maana ninaona mnanisikiza. Nilisema mkisikia sauti ya Bwana katika maongeo haya, maana maongeo yangu na ya base na neno la Bwana, ni vizuri usubscribe, ucomment na ulike ili Bwana apokee sifa. Hautaweza kwa namna moja ama nyingine unaweza kosa kunitumia soda nikunywe, lakini unapo subscribe hiyo soda ni kubwa sana. Nasikia kupata moyo nikipata umeangalia, umesoma na umeongea kitu hapo chini. Kwa hivyo ni vizuri kucomment, ukaniambia labda mambo unataka nizungumzie, ukaniambia labda mambo ambayo unapitia tuweze kuyaombea, na tutayaombea, maana Kristo yuko pamoja nasi. Anasema ya kwamba katika kitabu cha James 5, ni nani anayeteseka aombe, aombe. Kwa hivyo kama unasikia unateseka, please just comment, let us pray for you. Na najua ya kwamba nikienda madhabahuni nitamuita Bwana, na najua ya kwamba Yesu atatenda. Maana neno la Mungu nasema katika madhabahu yake tunapata majibu. That's why I said wakati ninaenda madhabahuni najua ya kwamba nikienda pale I place your need before the Lord and I know atasikia na atajibu. Nataka kuzungumzia mwanaume mbaya ama mwanamke mbaya. Utajua aje huyu mtu ni mbaya? Wazungu wanasema toxic, mwanamke toxic. Toxic. Mundu muthuku kwa Kikamba. Utamjua huyu mtu ni mbaya aje? Ha? Utamjua ni mbaya aje? Kwa nataka niangalie point zangu ambazo mimi huziandika na naziombea zikaweze kupata nafasi katika moyo wako, zikaweze kukujenga. Nataka nianze point moja inaitangwa mtu mbaya anataka kupossess. Ni possessive, anataka kuchukua kama kitu chake. Yaani anataka ni kama, yani ni kama kitu chake. Vile unaona mtu ako na simu yake anataka akitembea kila mahali anaifinya finya tu, anaangalia kila mahali. Mtu akikuoa, mnashare maisha mkiwa kitu kimoja, lakini kila mtu ako na maisha yake. Kama ulikuwa na biashara zako, biashara hazitasimama kwa sababu umeolewa. Kama umeolewa, utaweza kusimamisha kuwa na marafiki kwa sababu umeoa. Ingawaje kuna marafiki unaweza ukawa give out kama wanakupoteza, maana tulisema ya kwamba marafiki wabaya watakupoteza tu. They will lead you to corruption, they will lead you to the wrong way. Kwa hivyo huyu mtu anaitwa toxic ama mtu mbaya, anataka hata kama ulikuwa na marafiki uachane na wao, na labda hao marafiki ndio walikusababisha hata kupokea kazi ambayo unaifanya leo, na hapo umefika, labda katika njia moja ama nyingine uko na experience ya kutembea na wao na unajua ni marafiki wako wazuri. Mara nyingi hatujuangi rafiki wa mtu ni wa aina gani, lakini sisi watu wa roho, Yesu alituambia tupime mambo yote kwa Roho Mtakatifu. Utajua rafiki mbaya hata ukimuomba Mungu atakuonyesha katika ndoto, na kama sivyo atafungua secret fulani akuonyesha kwamba huyo ni rafiki mbaya. Kwa hivyo na ndoa iko hivyo hivyo.
Kuna mambo ambayo ukimwoa mwenzako utaanza kuyaangalia na uone huyu rafiki is not worthy working with. Huyu mke ama huyu mtu ambaye amekuoa ni very possessive. Anataka kukuown, ni kama umekuwa kiti chake. Please, people of God. Anakupigia simu kama mtoto, labda toxic, anakutukana, anakunyima pesa. Hiyo ni toxic. Kama mtu ana pesa, ni katika njia ya sawa, ile pesa inafaa itumike katika mambo ya kujenga mambo yenu. Lakini kama huyu mtu hana maendeleo, hiyo ni mtu ambaye si mtu ambaye unaweza sema unataka safari na yeye. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni mtu ambaye anataka kukuown. Kama wewe ni kiti chake, kama wewe ni asset yake. Unapoolewa wewe ni mtu una maisha yako outside marriage, kuna maisha mengine hapo nje ya kufanya biashara, ya kuwa na marafiki, ya kuwa kuongea na watu na kufanya shughuli zako. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba nje ya ndoa kuna maisha. Kwa hivyo mtu asikuown. Mtu asikuown. Kile kitu kingine ni kushukisha standards zako za maisha, lowering your standards. Ili uweze kukumbatia njia zake. Siona mtu ni mbaya na wewe ni mtu mwema, kama mtu wa kanisa unapenda Mungu, umekuja ukapata huyu mtu aliyekuoa alikuwa amejivalisha kondoo, lakini nje ni mbwa mwitu. Sasa ukifika kwake unaanza kushuka, ukaacha principles za Mungu sababu ya toxic, sababu ya ubaya wake, ili usemange huyu ni bwanangu, hata anakupiga, huyu ni bwanangu. Hayuko responsible, huyu ni mke wangu. Sasa hayo mambo ndio tunasema hiyo uhusiano lazima uipime, uone ya kwamba huyu mtu huwezi ukamwaccommodate akiwa katika njia za aina hiyo. Maana utaangusha kumpenda Mungu, hata kuenda kanisa na kuambia hiyo kanisa unashinda ukienda ina value gani? Mungu wako ni very valuable. Your God is very valuable. So mtu ambaye anakunyima kwenda kumwabudu Mungu, anakunyima hata sadaka, anakuonyesha ya kwamba wewe ni kama wewe ni mjinga unapomtumikia Mungu, hiyo mtu unafaa umquestion, uone huyu naona kuna kitu kibaya, na uanze kujipanga ukijua this is a toxic person. So kitu kingine ni kiburi, pride. Mtu mwenye majivuno. Unaishi na mtu lakini unapomwangalia very prideful, very proudful, hana kiburi. Unajua kuishi na mtu ambaye ana kiburi ni kitu kigumu sana. Na mtu ambaye ana kiburi anajua. Labda umeolewa na mtu ako na pesa, na wewe mwanamke labda hauna na labda kwenu hakuna. That is an example huwa napenda kuitumia sana. Mara nyingi mwanaume anaanza kukutrample ama kukukanyagia, maana anajua ati unafaa kutembea katika level ya chini, ati ni kama amekufanyia favor kukuona sababu ako na pesa. Hiyo ni toxic relationship. Ni toxic kwa sababu huyu mtu anaanza kubeba kibaya, maana anasema ati kwenu hamna. Anaanza kukuongelesha vile anataka, ni kama amekufanyia favor kukuoa. My dear, usikubali mtu aanze kukutembea katika kiburi. Kiburi kingi sana katika maisha yake. Ni kama amekufanyia favor kuishi na yeye ati katika ndoa. Do not be fooled. Usiwe mjinga. Maana nimeona watu wakiumia sana wenzao wakiwa na kiburi wanawatumia vibaya. Mtu ameenda kukunywa, anakuja saa 7 ya asubuhi ama anakosa kukuja. Hiyo ni kiburi. Na hata hajakuongelesha katika simu akakwambia I've gone somewhere, I will be coming the other opportunity, ama labda ku SMS akwambie this, nitakuwa na hangout na marafiki kwa muda mfupi. Maana pia ukiolewa wewe si, ukioa ama uolewe wewe ukwangi ni mtoto ati you should account like mtoto wa shule ati ufike saa 2 ati ufike no. Naongelea kiburi kile mtu anataka kufanya kenye anataka na asikii kama anaumiza mwenzake. Ndoa nilisema si mahali pa kuingia vile unavyotaka na kutoka vile unavyotaka. Kuna rules and regulations. Kama wewe ni mtu mwenye ndoa, lazima uambie mwenzako nitachelewa kidogo, nitakuja saa 5, kuna kitu tulikuwa tunaangalia angalia, labda tuna matanga, labda kuna jambo linaingilia. Lakini kiburi kitamsababisha mwenzako huyu afanye kile anataka, na ukiendelea na kumaccommodate utaumia. Utaumia sana. Tabia zingine mbaya, Bad behaviors. Unajua tabia mbaya, mtu kuangalia kitu hivi aseme, "Ah, huyu mwanaume anakuanga mjinga sana." That's a very bad behavior. Eh? Mwanamke lazima uwajibike, ujue kwamba mimi nikiolewa nina ndoa na kuna paa kupikwe, na kama sio mimi napika, kuna mfanyikazi wa kufanya zile kazi. Watoto wakuwe wasafi kwenda shule, masaa ya kwenda shule wao wameenda shule, mipangilio iwe imewekwa sawa. Lakini mwanamke mwenye ni wa kuassume mambo yajipeleke tu na you are the wife, then also you are not doing the right thing. Nao mwanaume mwenye tabia mbaya ni mwenye hataki kulipia watoto karo, school fees. Lazima uwajibike, usichoke. Tulisema huu mwili ukija zikwa hauna maana nyingine duniani. Mwili ulikuja hapa duniani ufanye kazi. Si kumaanisha ati ujiue ili ufanye kazi ujiue, but you must wake up, uende kazini ufanye kazi, uweze kusaidia watoto waweze kusimama kesho wakisema daddy alitushika mkono. Usomeshi watoto wakusaidie, unasomesha watoto kesho wasijisaidie. Na msaada wa kwanza ni wewe, unakuanga pia katika ile misaada yao. Huwezi kusema ati umeanza kuandika maschedule mingi, watoto wangu wakishakuwa watanifanyia, watanifanyia. Just put in your heart that you are sowing, unapanda mbegu njema kuwasomesha watoto wako, na kesho ikija Mungu atawasaidia na watakushika mkono kwa njia moja ama nyingine. Usikuwe na ma-effort ya kuanza kufanya hivi na vile ama kufikiria hivi na vile. Wewe omba na umtumainie Mungu. Neno la Mungu linasema amtumainiaye mwanadamu ataibika. Mwanadamu mmoja anaweza kuwa ni mtoto, mke, mume, mke, mzazi, kutumainia pesa zako ama cheo zako. Ukimtumainia Mungu hautaibika. Usitumainie labda mali, labda vitu zako, mtumainie Mungu. Kwa hivyo tabia mbaya pia ni kutotumainia Mungu. Uanze kutumainia vile your environment. That's a very bad manners. Kuanza kutegemea na kutumainia, oh my money, oh my company, oh my daughter. You should be calling upon the name of the Lord, ukimwambia tumainio langu liko kwako. Maana nikikutumainia sitaibika. Ninakutumainia Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi. Si ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu. Kwa hivyo tabia mbaya ninazozungumzia ni nyingi sana. Mwanaume kwenda kunywa labda pesa zote zenye zilikuwa zitumike kuweza kujenga mambo ya kinyumbani. Labda mlikuwa mna future plans za kujenga nyumba nyumbani, labda mlikuwa na mipango ya kununua viti vipya, labda mlikuwa na mipango ya maproject ambayo mlikuwa mmepanga. Mwanaume anaenda kunywa zile pesa zote kule mtaani na chapa raha. Tabia mbaya, mipango ya kando. That's a very bad manners. Tunaongelelea tabia ambazo zinaitangwa toxic behaviors ama character mbaya katika ndoa. Moja ni kuwa na tabia mbaya za kuudhi. Kunyamazia mwenzako, hiyo ni tabia mbaya. You are married to somebody na you are not communicating to them. Unaishi na wao kwa kazi gani? Usimuoe mtu kumtesa. Umechukua msichana wa watu, mpende. Kama uko pale kumfurahisha, mwache aende afurahishwe na mtu mwingine. We have so many men and we have so many women on the planet. Wazungu wakiisha nasemanga Wachina wako. Wachina wakiisha wa Korea, watu wako wengi wazungu. And we have so many people all the way to Brazil, to Asia, all over Africa, nations. Kwa hivyo ukichoka na mtu imaanisha kwamba ati pale mbele hakuna mwingine. I don't say that ni advocate divorce. Nataka kukuonyesha ya kwamba usianze kukaa na mwenzako ukimdharau, unamnyamazia, hutaki kumtreat poa, na pia kama ni wakati wa sex pia ni kama sex ni sijui ni kitu gani. Sex, I said, is a gift. It should be enjoyed. Na sio kitu cha kuja kurukia mara moja ati because mnalala kitanda kimoja unarukia tu ukifunguanisha ama ukipandia tu. We are not lesser than animals. Hata animals niliwaambia zinajua kunusana. Utaona mnyama akinusa mwenzake kabla atawafikie kile kitendo. Sisi wanadamu tunataka kushuka chini ya mnyama, na mnyama anajua atamnusa. Unaona wakimbizana kimbizana wakitayarisha ile environment ya mapenzi. Umbwa the same. Wanyama utaona ng'ombe, mbuzi, utasikia wakipiga kelele, utasikia wakipiga kelele. Wewe mwanadamu, tabia mbaya kutayarisha mwenzako katika kile kitendo. So I'm talking about bad behaviors, bad characters, vitu ambazo zinaudhi. Kwa hivyo lazima kama uko katika commitment ujue ya kwamba ni ndoa ya kuheshimiana. Ni ndoa iko na mipaka, ukipita hapa no na hapa yes. Kwa hivyo ndipo unasikia watu wakikula kiapo, ndio ujue ndoa si kitu ya kuenda kuingia hivyo. It's a covenant. So people should allow Mungu awatumie kupendana.
Maana upendo wako ni mdogo, lakini ukiruhusu Mungu akupe upendo uweze kushare na mwenzako, utakuwa beyond. Mungu anakupenda kama mtoto wake. Usikubali kuishi katika ndoa mbaya ati ufe hapo ukisema, "Oh, Mungu alitukataza kudivorce." Unaweza kufa ukisema God alisema tusidivorce. You are a child of God na Mungu anakupenda kama mtoto wake. Na kama wewe ni mzazi, ukiona mtoto wako ameolewa na mtu akumpiga, wewe unaweza kubali mtoto wako akae katika ndoa ya kupigwa hata kama kuna pesa? Utasema wacha ikae. The peace of heart is more than money, than things. Mi nimediscover na ninajua. That's why I'm at so much peace, I know. The peace that God gives to us is more than money. Akawaambia mitume, na waachieni amani yangu, si kama vile ulimwengu unavyopeana. Ulimwengu hauna amani ya kukupatia. Ulimwengu will offer you anything that is wicked in the name of nitakupatia pesa. Sodom, mtu anawe nyuma akupatie pesa. Bad characters and behaviors. So people of God, ni vizuri wakati mko katika commitment, mnaenda hata kufanya window shopping pamoja na mambo kama yale. Ukiona mtu anataka kukaa ni kama amejitenga na uko katika ndoa, mwanaume labda yeye ndiye amebarikiwa katika pesa ama mwanamke ndiye amebarikiwa katika pesa, na yeye katika hiyo commitment utamwona yeye akiendanga mambo zake peke yake, eh? Hivyo tu ako tu na shughuli, uoni yani akiwa na ile close commitment. Hiyo ni toxic relationship. Nataka ujievaluate, ujipime, uone ni kitu gani katika hiyo ndoa kinakuletea huzuni ukizungumzie, maana ile huzuni itazidi na kupaa na kukua katika moyo na itakuumiza zaidi. Ulcers and chronic diseases zinaletwa katika kuumia, kufikiria yule vile mtu anakutreat vibaya. Kwa hivyo kama mtu hajacommit na wewe na anakutreat vibaya na commit na wewe, wale ambao hawajaolewa, if somebody is treating you wrongly na hujaolewa, jipange mapema, maana ukiingia katika ndoa ni milango ambayo inasemekana si ya kutoka toka hivyo. Be careful. Mlango wa ndoa ukiolewa si ya kudivorce. Na una divorce wakati mtu amekuwa na kukupiga na kukufanyia mabaya na kukuthreaten, unasema no, this place is not a place that you can say you want to stay. Kwa hivyo pima pahali ulipo, uevaluate, uone ni kitu gani kinaweza nifanya nikae hapo. Kitu kingine ni mtu wa mashow off. Ushaona na mtu wa mashow off? Mtu ambaye ako na miili miwili. Akiwa nje ni mtu tofauti sana, ako katika platform ya kujionyesha. I have money, I have car, I'm a great man, I am successful. Akija nyumbani, miongeo yake na vile anafanya mambo, anataka pia watu wamtreat ni kama yuko kwenye ofisi, kama professor, kama manager, kama sijui DO. Ukifika nyumbani tunakujua kama baba, hatujakudharau, but you are our daddy. We can mingle with you, we can talk with you friendly, we can just talk out our issues with you. Tunaweza kukuongelesha as our father. Kwa hivyo ninawaombeni, mtu wa mashow hapo ambaye ako na miili miwili nje ana portray mtu perfect, ana portray kama savior. Akija nyumbani ni mtu tofauti, shouting. Ukimuitisha pesa anasema sina pesa. Yaani tu ako mtu tofauti. Lakini ukiwa kule unaona ananunulia watu drinks, akiwa kule unasikia yeye ndiye anasomesha mtoto wa fulani. Akiwa kule nje ndio unasikia ndiye mtu ambaye anajulikana prominent mwenye pesa. Akija nyumbani hata mke si rahisi hata kumnunulia mke vile vifaa vyenye vinafaa. I want to tell the people of God to be aware of those watu wa aina hiyo. Maana hao watu wanakuanga ni toxic. Mtu anafaa kuwa na nguo moja, tunamjua kama mtu tough kwa kazi, na tunamjua kama baba nyumbani. Inakuwa hata kama unajulikana vile, hata rafiki yako akakuja kukutembelea na kujua vivyo hivyo. Ujulikane vivyo hivyo. Lakini unaona mtu ambaye anakaa kama kinyonga, anabadilisha ngozi, huyo mtu ni player na anaweza kuwa ni player. Mtu ambaye yuko na social nyingi sana, utampata na wanawake, ni mwanaume sasa anasocialize na wanawake sana. Huyo mtu kuslide kuanguka katika matope ya kuanya ni dakika moja. Because wewe unaitishana na nini na wanawake wa kule nje? Kama salamu ni habari za asubuhi, mmeshindaje? Labda uko fulani, kama uulize mtu kazi zako zinaendeleaje, ama Nimesikia mlikuwa na matanga, matanga imeendeleaje? Na mmemaliza matanga sawa. If there was any other communication beyond there, sioni ni ya kazi gani. You are chatting with other women. Hiyo ni toxic. You are chatting with other women asking for them nini? Eh? Friend requesting other women, naked girls. Hiyo ni toxic relationship. Huyo mtu ameoa lakini kwa ule upande mwingine yeye anasikia yuko single sana. Eh? Toxic relationship nyingine ni mtu ambaye hataki kucommit. Amekuoa lakini hataki kuwekea harusi, hataki kupeleka mahari kwenu. Huyo mtu ni toxic kabisa, maana kuna kenye kinamfanya asicommit. Anataka kuwa ana fling out kule, akikimbia kimbia labda single girls, bado yeye anasikia hakuna kenye kimemhold back. Mi naambianga watu Kenyatta alikuwa amemuoa Ngina na harusi. Ninazungumzia watu wakuu kama akina Ruto na watu wengine wakuu katika bunge na wengine tunawajua, wameoa wake zao na harusi. Huyu wako mmepatana hapa kijijini, nataka kukuoa officially na kulipia mahari, eh? Na akaamua kutenga miaka 2 ya kufanya kazi, atakulipia hata ataika harusi. Ni mtu yupi huyo? Watu wa Mungu, lazima tuweke umakini na tujue kwamba kuna watu toxic na tuepukane na wao. So mtu mwingine toxic ni mtu ambaye nimesema akibehave kama malaika huko nje, lakini nyumbani ni mtu ambaye anakaa ni kama be careful with that person. Eh? Kwa hivyo mtu ambaye hawezi aka apologize msamaha. Umeolewa na mtu lakini huyo mtu hata akakosea hawezi itisha msamaha. Kwa nini? Na mko katika ndoa na mko katika uhusiano wa umilele, anakuumiza. Eh? Anajenga na wewe ama anabomoa? Because mtu akifanya makosa ako na all the right kuitisha msamaha. Yesu alisema lazima tukienda mbele zake tuwasamee watesi wetu na ndio yeye atusamee. Nawe kama umemkosea mwenzako muitisha msamaha. If you are toxic you'll never apologize. Hautaweza kuapologizia mwenzako. Kwa hivyo huyu mtu anataka kushukisha self esteem yako. Eh? Kuonyesha yani ufai. Hata ukatengeza nywele vizuri aje hawezi kukwambia you look beautiful my wife ama you look handsome my man. Yuko tu hapo tu kukusumbua. Nimesema hao watu wanaitangwa wanaume wabaya ama wanawake wabaya. Wako pale kukushukisha. Hawataki kuinua muonekano wako wa ndani na wa nje. Maana mtu unapokuwa umejitengeneza, hata kama umevalia wig kama hii yangu vile nimenyoa nywele, somebody should just appreciate you. Akwambia jamani, Janet you look good. Itamcost anything. Lakini mtu mwenye hata ku appreciate hata nguo unavalia, hata ukavalia nini, utakusikia watu kanisani wakwambia, "Ai Janet, today you look good." Lakini yule mtu hawezi kukuambia kitu cha aina hiyo. Huyo mtu pia ana mambo yake katika moyo wake ambayo yanamsumbua. It's good to appreciate your woman. Ulimchagua na ni vizuri ku appreciate mume wako, maana mko katika safari moja ya ndoa. Kwa hivyo ule mtu anataka ujichukie, maana ule mtu wa karibu mnaye spend na yeye kitandani ni huyu mtu. Kama hakuoni kama wewe ni mtu valuable, mara nyingi unaanza kujidunisha, unaona ai, kweli sina value. Kama huyu mwenye ninaishi na yeye tunafanya hata mambo ya kimwili pamoja na ani appreciate, itakuwa namna gani? Kwa hivyo hao watu toxic mara nyingi wanakuanga wamepata mali katika dunia na wanaanza kusikia ni kama wanawatawala wale wengine. Unataka kutawala mke wako beyond utawala. Kama mmekosana kidogo, labda afungie pesa ndiposa zile pesa zikufikie. Eh? Labda alikuwa anakufanyia mambo mazuri. Toxic people wanafunganga hiyo milango sha. Alikuwa anakununulianga nguo kitambo, wakati anakuposa posa ndio akuingiza kwa box yake, anakuja anafunga, hata watoto anaacha kufunulia nguo, anaacha hata kukupatia pesa ya saloon, anafunga tu milango. Na si ati hana pesa, ili ya kufrustrate. Those things tume experience na tunajua. Na these people wako katika dunia, they are toxic. Na ukienda na wao, ukiendelea kukaa na wao, nimekuambia self esteem yako inashuka, unaanza kusononeka na unaanza kujisahau, unaanza kukaa vibaya, unaanza kujihurumia, unaanza kupatwa na mafikira na unaanza kushikwa na magonjwa ukakufa, haya ya chronic diseases. Hawana sensitivity ya kuona kama umeumia. Those people hawasikiangi kama wanakuumiza. They don't feel that. Maana mimi naonanga wale watu wa mileo yao ni kama wamelewa, they have upbringing, walilewa katika misingi ambao hawana sensitivity ya kuona mtu anaumia. Wale watu huwezi wa correct.
Vile unaweza kuambia mtu, ai, hapa umefanya makosa. Huyo mtu anaona ni kama hajakosea, hata akakosa, hata akakosaje, au ni kama anakosea. Na kama yeye ndiye ako na pesa, iwe ni mke ama mwanaume, pesa yake hufai kumuuliza anaifanyia nini. For the other side, yeye anasikia hii ni pesa yangu. Eh? You cannot challenge him about his money. So unazungumzia pesa na mimi nimeenda nikafanya kazi. Eh? Kwa hivyo huyu mtu ni kama amekuoa lakini yeye yuko kivyake na wewe yuko kivyako. As long as labda amenunua katuunga mbili nyumbani na kamchele, wewe jipangange na safari yako. That is a toxic, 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 toxic man. Ni mtu ambaye ni mbaya, ni mtu ambaye ana red lines, red flags za kuangalia. Na ukiishi na huyu mtu miaka inayokuja, umeishi naye miaka 30, 35, 40, ndio ujanga kujijazia ukasema kweli huyu mwanaume niliishi naye lakini aliniumiza. Lakini unajiamulia tu uishi mpaka mwisho. Eh? Na kama unataka kutoka, utatoka tu kwa haraka. Lakini kama unataka kusurvive, utasurvive hapo mpaka mwisho. Huyu mtu hataki uthrive. Maana ndoa ni mahali pa kuthrive, kila mtu akue, apate mizizi, achipuke, apae juu ili watu waweze kuflourish na wabarikiwe katika miaka ya ndoa. Huyu mtu yuko hapo kukusumbua na yuko hapo asikie yeye ndiye anataka kuweka kupanga mambo yote. Yeye ndiye ana decide labda kulikuwa keki inunuliwe, anakupatia ka 1000 ukanunulia watoto keki. Na hiyo ukifanya hesabu za 1000 mwakati kama huu tuko inanunua nini? Ama akupatie 200 na hiyo ni vitu za birthday. Eh? Kwa hivyo huyu mtu ako na mashow up. Kama mmezaa na yeye utaona wakati labda mmoja mmoja anaenda kushow up watoto wake. Eh? Ni kitu anarukia tu siku moja. Ajifanye, oh, it's my day, nikatoe watoto wangu mahali. Ni mtu toxic, ni mtu tu ana tabia zake za kuudhi. Kwa hivyo watu ambao ni toxic wanaumiza watu sana, na ukianza kuwajua na uanze kuwa face, wanaanza kukuelewa, umewaelewa. Na those people lazima uwa face na uwaambie ya kwamba what you are doing to me naona ni mbaya na unaniumiza. Usipomwambia huyu mtu hataweza kujua kama unamuona, because mara nyingi wanawake wengi wakiona wana mwanamke mwanamume wa aina hiyo labda ndiye anawasupport, wao wanashukisha moyo hivi, kanakaa tu kama mwanamke kako hapo, mimi nifunge mbuzi zangu mbili ambayo amenunua, nifagie fagie, tuende hivyo miaka 10 kuje miaka 20. Huyo mtu anafanyanga watu nje mambo, lakini hapa ndani hafanyi. Anafanya so little in the family and yet outside the world anafanya mambo mengi kwa watu wapita njia. Sio vibaya kusaidia, but what he is doing in his home is very little. Toxic people nawajua, nawajua kabisa. Na mtu huyu wa aina hii anapenda kuteta, kutetesha watoto, kutetesha hata bwana, yuko tu hapo. Toxic people wanapenda kuteta, na kama ateti, matendo yake yanaonyesha kinyume na upendo ama penzi. Hao watu wanaonyesha ya kwamba matendo yao yanaonyesha ya kwamba I'm not interested in you. Eh? Amekutrap, na ukishaingia katika ile trap yake anakuumizanga sana. Kwa hivyo mara nyingi wanapoanza kukukatia wanakuanga very very attracting, very vibrant. Ndio unaona wako, yes, this is the man that I want to marry. Wacha kutrap, utajua ni toxic. Anasikianga yeye, anasikianga kichwa chake kiko hivyo. Kabla umwelewe miaka 10 imeisha. Hiyo miaka 10 umesurvive. Hiyo miaka 10 umesurvive. Ukifika 25, my dear, labda utakuwa. So my people, I want to encourage you to understand our toxic na muanze kuwa challenge na muanze kuwa face na kuwaambia the truth. Maana ukiishi na huyo mtu nimekuambia utaumia sana na utateseka sana. Na kule kuteseka ni kwa kuugua na kuumia. Mwambie huyo mtu hata hana empathy. Yuko pale tu ana mashow up zake nyingi. So nimewatia moyo mchana wa leo nikiwaambia kwamba toxic people ni watu dangerous na wanasababisha watu wengi kuumia. They are very insensitive. Hata wengine nimesema walipia watoto karo, wengine hata hawataki kulipa nyumba. Unaweza fungiwa nyumba, labda unaishi na huyo mwanamume wa aina hiyo ukafungiwa nyumba na feel they are very insensitive. Eh? Huyo mtu hataki kujua. So you must know where you are standing and do the right thing. Come off of toxicity. Toka katika mahali pa kuvunja watu wengine moyo ama kuumiza mtu.
Ushuke uweze kuwa mtu wa kufurahisha mwenzako, maana ndoa ni mahali pa kufurahishana na kupendana, ili safari ya ndoa iweze kuishika. Mungu awabariki sana na watende mema, na waombeeni ndoa zenu zisimame, maana ndoa ni nzuri, mwanzilishi ni Mungu, na si mahali pa kiburi, si mahali pa kufanyia mwenzako mabaya, ni mahali pa commitment na kupendana. God bless you. I love you so much and I'm praying for you. The Lord do you well and the Lord bless you. Let him his shine face shine on you and let his favor be upon you. Thank you.